Ni wasalimu ndugu jamaa na marafiki wa kwenye uwanja wa Tujifunze Zaidi. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi mahali popote mlipo. Sio mwingine mnayeongea naye kwenye kamera hapo, tuko na Onesmo na hapa mnayemuona anaitwa Jean Didier Byamungu. Kwa mujibu wetu ni kwamba tumekuja kwa ajili ya kuweza kujadili na watu wa Mwenyezi Mungu na watu ambao Mungu aliwaumba kuweza kujadili ni namna gani Mungu anasema, Mungu anataka nini, hataki nini katika wasaa huu. Nadhani wanatujifunza zaidi, mtakuwa mko online kuangalia kile ambacho kinaendeshwa kupitia mjadala wetu huu ambao tunataka kuifanya na watu kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Niweze kukaribisha mahali popote mlipo, wanaonisikia na wanaoweza kutuona kwenye kamera. Bwana aweze kuwabariki. Karibu na Bwana awe pamoja nanyi. Asante. Ni kwamba tumeletwa hapa na wajibu mmoja tu wa kuweza kujadili mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwanza nijue hapa mmekaa tokea lini hapa? Mmekuja tokea lini hapa kwenye mazingira haya?
23, 2023, mwezi wa 11.
2023, Mwezi wa 11. Nyinyi wakimbizi wapya?
Mm.
Ni kwamba tuko na mama ambaye ni mkimbizi mpya kwenye kambi la Nyarugusu. Nataka tuhojiane naye machache kuhusiana. Je, mshawahi kusikia Waadventista Sabato wanakuja kuzungumza na ninyi mambo ya Mwenyezi Mungu tokea mko hapa, tokea muda mmefika hapa?
Nasikiaga lakini sijawahi kuwaona kufika hapa nyumbani kwangu.
Ushawahi kuwasikia?
Nawasikiaga tu.
Tokea Kongo au hapa hapa kambini Nyarugusu?
Lakini tangu Kongo, tangu zamani.
Tangu Kongo, tangu zamani ulikuwa unawasikia.
Mm. E,
Aha, lakini hapa nyumbani haujawahi kuwaona.
ndo mara ya kwanza hivi mimi kuwaona.
Ndo mara ya kwanza kuwaona Waadventista Sabato.
Ndiyo.
Bwana akubariki.
Mm.
Sasa leo tumekuja na wajibu moja, tutaka tukuulize. Ushasikia habari za wanaume wengi, lakini habari za Yesu ushawahi kuzisikia vizuri sana?
Habari za Yesu.
Mm.
Si nimezaliwa nimemjua Yesu na namsikiaga na mimi namsikiaga kila siku. Hata makanisani tunamsikia huyu Yesu.
Aha. Asante sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yesu alituachia, lazima tuende tunakumbushana. Anasema katika Biblia yetu hii takatifu, katika kitabu cha Mathayo 28 anasema jambo fulani hapa. Mathayo 28 aya 16 hadi 20 anasema maneno yafuatayo. Anasema kwamba na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi ametuagiza, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana ametuagiza kwamba hiki kitu lazima tuwaambie watu habari njema, tuwaambie watu makusudi yake, tuwaambie Mungu, tuwaambie kila ambacho Mungu anataka. Na Mungu anataka kitu gani? Mungu anataka kitu fulani hapa kwa uharaka, kwa sababu ya muda wetu. Katika kitabu cha Yohana 14, 15, Yohana 14, 14 hadi 15 anasema maneno yafuatayo. Anasema kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yesu anatuamuru kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lake, hakuna jina lingine ambalo tumepewa kuliomba, tuombe kupitia jina la Yesu Kristo, hilo la tosha. Anasema kwamba 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Tuna ahadi tumepewa kwamba tutapewa msaidizi. Tunajua Yesu Kristo ameenda mbinguni, na namna ameenda mbinguni amesema tuna msaidizi ambaye atuombea kwa Baba yake, ambaye anatukumbusha namna gani ya kuendana na kila anachokitaka. Kwa hiyo jioni hii ya pekee tulikuwa tunataka tukumbushane kwamba Yesu anataka vitu fulani tuvifanye. Na hapa anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Amri za Mungu nazijua.
Mnaenda kanisani. Je, hizo amri za Mungu unazijua? Tunajifunza.
Kuzijua zote 10.
Kumbe unazijua ni 10 eh? Aha, kumbe vizuri. Unazijua ni amri 10. Unaweza kanitajia hata 3 au 5 hivi.
Zenye mimi najua. Ya kwanza, kama ni ya kwanza, Kuna yenyewe nasikiaga usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo wala kusema uongo, usitamani mke au mume asiyekuwa
Wewe ongea tu. Aha, usiue, usizini, usiibe, Asante kwa hizo 5, barikiwa. Sasa nataka nikumbushe nazo kwenye kitabu cha Kutoka, Kutoka 20, Kutoka 20 fungu la kwanza. Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu inasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema usiwe na miungu. Kuna watu wana mamiungu, wana wa Mungu bandia, yani tumungu. Tunasema tumungu Mungu ambato hatujaumba mbingu na ardhi. Ni tumungu ambato, ndio maana Mungu anasema kwa ni tumiungu. Watu wengi tunafahamu makanisa mengi wanasema kwamba hata Mungu wa mbinguni wanasema kwamba tuliibuka ibuka sisi, tulitokea tokea. Kwa hiyo wanajitengenezea mang'ombe, wanajitengenezea milima kwamba hayo ndio mamungu na mengine na mengine. Na watu wanajitengenezea watu kama mimi, watu ambao wanaenda chooni kama mimi, kama yule, kama mwingine, wanakuwa kama wa Mungu. Kwa hiyo Bwana anasema kwamba tusiwe na vitu vya namna hiyo. Hiyo Mungu hapendi, ndo amri ya kwanza ya Mungu. Amri ya pili nasema usiwe na miungu mingine ila yeye. Amri ya pili nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, samahani. Amri ya pili nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kuna watu wanajichongea masanamu na wanayafanyia vitu vingi majumbani, makanisani. Mungu anasema hataki. Kwa kutokutaka anasema wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Yaani usikamate nyota, mwezi na ukavichonga vikawa vitu, ukaanza kuwa na vifanyia vitu fulani fulani. Usijifanyie vitu vya namna hiyo. Anasema wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, hivyo vitu usivifanye, Bwana havipendi. Amri ya tatu nasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako bure. Jina la Mungu ni la heshima. Mungu tumuone ni Mungu. Mungu mambo yake ni makubwa sana. Mungu ni mtakatifu. Mungu ana enzi, ni Mungu mwenye heshima. Yeye ndo aliyetutengeneza. Kama tunapumua tunaishi ni yeye. Hewa hii tunayoiona, tunaona hewa kupitia miti. Yeye ndo akaifanya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo huyo Mungu anasema tusitaje jina lake kwa mizaa. Kuna watu wanapenda kuongea jina la Mungu kwa mizaa mizaa. Mungu tumuongee kwa muda ambao unahitajika, unafaa, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo siku ya Sabato unaijua?
Ni kwenda kanisani.
Siku ya Sabato sasa hiyo siku ni siku gani?
Ndio hiyo ni siku ya posho.
Aha, kumbe sio kwamba ndo Biblia inasema. Biblia inasema siku ya Sabato ni leo ambao ndo wanaita Jumamosi. Leo ni siku, unaposema Jumamosi kwa lugha zetu za Kiswahili ina maana ni moja. Waarabu walitubadilishia mambo hapo. Jumamosi, mosi, siku ya mosi. Mosi ni moja. Lakini leo hivi katika Biblia yetu tulionayo haijabadilishwa na huu bwana anaitwa Konstantino. Leo ndo siku ya saba, siku ya kumwabudu Mungu, ndo siku ya leo. Lakini kesho Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Hiyo tunaweza tukaipata katika Mathayo 28:1, utaona. Ndo maana makanisa mengine yanasherehekea hii siku wakisema kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, ndo maana wengi wanasali. Lakini leo ndo siku ya saba ambao Mungu anataka tuabudu, tuone makuu yake, tuone miti ya Mungu aliumba, tuone maajabu. Mungu aliumba vitu vingi kwa maajabu. Unaona, ameniumba mimi kwa ajabu, amekuumba wewe kwa ajabu sana. Kwa hiyo vitu hivi ndio vitu tunapaswa tukumbuke katika siku ya utakatifu, siku ya Mungu leo hivi ambao ndio siku ya Sabato. Kwa hiyo siku ya Sabato ni wewe na mimi lazima tuitekeleze, sio ya kuzubaa. Kwa sababu Bwana ameapa kitu hapa, anasema kwamba siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa sababu gani? Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku hiyo ya Sabato akaitakasa. Hiyo ni siku ambayo Bwana mwenyewe aliitakasa, tofauti na siku zingine. Hakuna kwenye Biblia utakuta eti siku zingine siku ya kwanza aliitakasa akaibarikia. Hakuna. Ni hiyo siku ya saba, kwa sababu ni Sabato ya Bwana Mungu. Na yeye alifanyaje? Alipumzika. Amri ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako. Ni sharti wazazi tuwatii kwa namna yoyote, awe mlemavu awe kiziwi, ni mzazi aliyekuzaa, muheshimu. Anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Wengi tumepata laana, wengi tumepata mambo ya maajabu maajabu kwa sababu hatuwatii wazazi. Hatuwatii wazazi. Lakini kuwatii wazazi ni katika kuwatii katika mambo mema, sio kuwatii katika mambo ambayo Mungu anakataa. Kwa sababu tukiwatii wazazi kwa mambo ambayo Mungu anakataa, Mungu anapita anasema jambo fulani, anasema ukimpenda baba yako na mama yako kuliko mimi, hunifai, hunistahili. Kwa hiyo tunapaswa tumpende Mungu na tuwapende wazazi na tuwaheshimu kwa namna Mungu ametuagiza. Amri ya sita inasema usiue. Tusiue. Watu wanaua kwa design nyingi. Kuna watu wanaua kwa kuporomosha mamimba, kuna watu wanaua kwa uchawi, kuna watu wanaua vita. Ndio maana watu ni wakimbizi sasa hivi hapa kwa sababu ya vita ambavyo vimetokea nchini kwetu. Unaona, uuaji wa aina yoyote ile, Bwana anasema ukikubali sauti yake, ukikubali wito, usiue. Amri ya saba inasema usizini. Uzinzi wa aina yoyote ile Bwana anakataa. Kila mtu awe na mke wake mmoja, kila mtu awe na mume wake mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio Bwana anataka. Uzinzi Bwana anakataa. Amri ya nane inasema usiibe. Kama jinsi ulikuwa umesema watu usiibe, tusiibe wizi wa aina yoyote. Bwana anasema kwamba tusiibe. Kama tunataka tumpende Yesu, anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Kama unampenda Yesu hutoiba, hutomwibia rafiki yako, hutamwibia ndugu yako. Amri ya mwisho na ni ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hiyo vitu Mwenyezi Mungu anasema lazima tutekeleze. Ukitaka kumpenda Yesu, tutekeleze hayo. Kwa hiyo kwa kumaliza, Mungu anasema kwamba katika Ufunuo anasema kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Yaani wanaosubiri kuja kwa Yesu mara ya pili, Yesu kuja kuchukua watu wake. Tuachane na matatizo tulionayo, tuachane na ukimbizi, tuachane na mavifo, tuachane na mashida ambayo kila mtu anayo kama mengi, anayo lukuki. Kila mtu akikwambia matatizo yake ni mengi. Hizi shida zote anayeweza tu kuja kuzitokomeza zote ni Yesu. Na Yesu anapokuja anakuja kuchukua watu ambao wametekeleza kushika amri zake na kuwa na imani na yeye. Tuna imani na Yesu Kristo. Ukiwa na imani na Yesu Kristo na ukatii amri zake, Yesu anapokuja tunaenda naye. Swali, je, unahitaji kwenda na Yesu anapokuja mara ya pili?
Nahitaji.
Unahitaji. Sasa kuna watu wanatutizama pale, tuwaambie nini na wewe unawaambia nini kwa ajili ya Yesu anapokuja? Tufanye nini ili twende naye?
Ina maana natakiwa kutekeleza hayo yenyewe yeye ametuambia, tukiyashika na kuyazingatia, na nikiyatekeleza naweza nikakwenda naye, kwa sababu kama sikuyatekeleza siwezi kwenda.
Ndi. Asante. Niweze kukushukuru na kwa kile ambacho tumeweza kuzungumza. Mwenyezi Mungu akubariki na Bwana atusaidie haya ambayo tumetoka kuyazungumza hapa yasiishie hapa, bali tuyatekeleze.
Ndio.
Bwana anapokuja tuende naye.
Asante.
Asante ndugu msikilizaji, kwa namna pekee tulikuwa na mama hapa. Mama unaitwa nani?
Benita Songolo.
Mama anaitwa Benita Songolo, tulikuwa naye tunazungumza machache neno la Mwenyezi Mungu, kile ambacho Mungu anataka tufanye na kile ambacho Mwenyezi Mungu hataki tufanye. Kwa hiyo tumesikilizana na tumezungumza vizuri kwa upendo kwamba Bwana anatupatia shauri kwamba tunaposikia wito wa kile ambacho tumetoka kuzungumza, tusiwe wazungumzaji tu, bali tuwe watendaji wa kazi hiyo ambayo tumeweza kuzungumza. Ila anapokuja twende naye. Wote ambao wametusikiliza na ambao wako wanatuangalia kupitia TV ya Tujifunze Zaidi, Bwana aweze kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante mama. Asante Yehova Mtakatifu, umejitukuza katika nyumba hii. Tunaomba yale ambayo tumeweza kuyazungumza ni maneno yako matakatifu, yakatujae ndani yetu. Yatakapokuwa yanatujaa, utajitukuza ndani yetu, sio ndani yetu tu, na pia kwa wale wanaotusikiliza na wanaotutizama. Tunahitaji Yesu awe ni wewe unayetukuzwa. Yeyote yule ambaye anaweza kaingia ka nafasi ya kwako akashindwa, kwa sababu wewe ndiye Baba wa wababa wote. Kwa hiyo tunakuomba endelea kutukuzwa ndani ya familia hii, na mama huyu neno hili ambalo limezungumza likaweze kumleta mabadiliko ndani ya familia yake, akakuone wewe katika maisha yake yote. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.